Mnamo Aprili 20, 2020, safari ya takriban miaka 70 ya maisha ya mchungaji na mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Getrude Pangalile Rwakatare ilitamatika. Mengi aliyoyafanya wakati wa uhai wake kwa moyo wa kishupavu, ujasiri, yanatosha kabisa kumweleza mama huyu ambaye kwa siku za hivi karibuni alinukuliwa katika moja ya ibada alizoziongoza akitaja upepo wa kisulisuli, na usemi huu ukaenda mitaani huku baadhi ya wanamuziki wakiutumia katika nyimbo zao. Lakini je, Getrude Rwakatare ni nani? Mchungaji Rwakatare alizaliwa mnamo Desemba 31 mwaka 1950 huko Ifakara, Morogoro, na kupata elimu ya msingi na sekondari huko huko mkoani Morogoro kabla ya kwenda Nairobi kusomea masomo ya elimu ya juu. Kabla ya kujikita katika utumishi wa Mungu na siasa, Mama Rwakatare aliwahi pia kufanya kazi mbalimbali ikiwemo za kiujasiriamali huku akiishi maisha ya chini sana, japo alikuwa na ndoto kubwa katika maisha yake. Aliwahi kuajiriwa katika mamlaka ya usimamizi wa bandari kama meneja utumishi. Kutokana na maono yake makubwa, mnamo mwaka 1987 Mchungaji Dr. Getrude Rwakatare alianzisha shule za St. Mary ambazo baadaye zilikuwa na kujumuisha shule za awali, msingi, sekondari na vyuo vya ualimu ambazo kwa pamoja zilisaidia ukuaji wa elimu nchini na kuleta ushindani mkubwa katika sekta ya elimu. Kupitia maono aliyokuwa nayo yalimsukuma kuanzisha kanisa la Mlima wa Moto Assemblies of God lililopo Mikocheni B jijini Dar es Salaam, ambapo alihudumu kama mchungaji kiongozi. Kwa upande wa siasa, mchungaji Dr. Rwakatare aliteuliwa na Rais mstaafu Jakaya Kikwete akiwa mbunge wa viti maalum kupitia Chama cha Mapinduzi mnamo mwaka 2007, ambapo alipata pia nafasi hiyo awamu ya tano ya Dr. John Magufuli, ambapo amehudumu hadi umauti unamkuta. Kwa mujibu wa mwanaye, Mama Rwakatare alikuwa akisumbuliwa na tatizo la moyo, japo kutokana na umachachari wake bungeni na kanisani, nyota ya mama huyu imezimika ghafla, kwani jamii na watu waliokuwa wanamzunguka walitamani uwepo wake uendelee hapa duniani, lakini Mungu akiamua kumpumzisha mtu wake hakuna wa kuzuia. Mungu ailaze roho yake mahala pema peponi. Amina. Sisi ni Daily News Digital, unaweza kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunaweka habari na matukio mbalimbali.